Huzungumzia masuala mbalimbali yanayoihusu jamii. Na katika kipindi cha leo tunazungumzia swala zima linalohusu malezi ya watoto yanavyoweza kusaidia maendeleo ya elimu. Naitwa Esther Zelamula, karibu. Na hapa studio, mtazamaji, ninao wageni ambapo niko na Bwana Cosmas Madulu. Yeye ni mwandishi na pia ni mwanasaikolojia mwenye uzoefu wa kutosha katika swala zima la malezi, makuzi na utoaji wa elimu kwa watoto na vijana. Karibu sana Bwana Cosmas.
Asante sana.
Na pia naye Bwana Robert Kasililwa, yeye ni mwenyekiti wa shirika lisilo la kiserikali linaloshughulikia masuala ya maadili na uongozi wa umma. Karibu sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, sasa moja kwa moja nianze na Bwana Cosmas ambaye kwa ujumla, Bwana Cosmas, tunaeleza kwamba katika swala zima la maadili kwa watoto ni kwamba malezi ya watoto ni swala muhimu sana katika maendeleo ya taifa na jamii kwa ujumla. Na kuna usemi unasema kwamba mzazi ni mwalimu wa kwanza. Sasa nini umuhimu wa mzazi katika kujenga msingi wa utu wa mtoto wake?
Ni kweli kwamba mzazi ni sehemu muhimu sana katika kujenga utu wa mtoto, lakini kabla sijaongelea mzazi, ningependa pia kumtazama binadamu kama binadamu kwa ujumla wake. Kwa kifupi tunasema mwanadamu ni akili yenye mwili, sio mwili wenye akili, kwa maana kwamba unapoongelea mwanadamu unaongelea akili zaidi, tofauti na wanyama ambao tunapowaongelea tunaongelea mwili, kwa sababu wanayo akili kidogo itakayowawezesha kuishi, lakini mwanadamu ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunapoongelea mtoto, manake tunaongelea akili yenye mwili ambayo haijakomaa, kwa maana kwamba lazima tuwe na fikra zaidi na tutafakari zaidi wajibu wetu kama wazazi kuhusu watoto, kwa sababu tunashughulika na akili. Labda tufikirie pia kuhusu akili kwamba ni kitu gani. Ninaweza kufananisha akili na utumbo, tumbo la binadamu, kwamba si kiwango cha chakula tatizo sio kiwango cha chakula kinachoingia tumboni, bali ni kiwango cha chakula kinachochukuliwa kwa ajili ya kuhudumia mwili. Ni sawasawa na akili ya binadamu, ndivyo inavyofanya kazi. Si wingi wa mambo unaowekwa kule, bali ni kile kiasi kinachochukuliwa na akili kwa kumsaidia huyu binadamu kupata kuishi sawasawa na wanadamu wengine na kanuni zao walizojiwekea ili waishi kwa amani. Sasa tunaposema wajibu wa mzazi kwa mtoto, hapo sasa tunaangalia zaidi kile mzazi au mwanadamu aliyetangulia kuishi kabla ya mwingine na akatumika kumleta mwingine duniani akaitwa mzazi, kile anachoweka sasa ndani ya yule aliyemleta duniani ili kimsaidie si tu kufanana naye, bali waishi naye kwa amani katika safari ya mwenendo wa maisha duniani. Kwa hiyo tunaposema hivyo, maana yake kuna vitu vingi sana ndani yake, kwamba sisi kama wazazi na mimi nikiwepo na wengine wengi tuna wajibu mkubwa sana kuhusu watoto wetu tulionao. Tunawajibika juu ya mambo mengi mno kabisa kabisa, kuwafanya wawe wanadamu. Nitoe mfano. Kwa mfano, mzazi anapokuwa hana utulivu nyumbani, akikosa utulivu mzazi au wazazi wakikosa utulivu, ni kwamba yule mtoto wanayeishi naye tayari anaingia kwenye madhara ya kudumu, ataathirika na madhara hayo yatakuwa ni ya kudumu. Au kwa mfano, mama anapokuwa mjamzito, anapokosea kidogo kwenye zile harakati za mtoto akiwa anajiumba, mtoto anakuwa na madhara ambayo hayana matibabu, hata daktari hawezi kutibu. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi kama wazazi, sisi kama walimu wa kwanza, sisi kama watu tunaobeba dhamana ya kumfanya huyu mtoto akubalike au asikubalike, tunalo jukumu kubwa sana la kufanya. Na mimi nikatae usemi wa kwamba watoto wanaharibika. Hapana, tunaoharibika kwanza ni watu wazima, maana watoto ni kioo cha watu wazima wanaoishi katika jamii ile. Kwa hiyo watu wazima wanapoharibika kwanza, watoto wanakuja kama kioo kutazama nyuma kwamba jamii Kiasi gani. Kwa hiyo watoto tunahitaji kuwatazama kwa maana ya akili na tujirekebishe sisi watu wazima au wazazi kwao kwa faida ya watoto hao. Sijui kama nimekujibu vizuri, lakini kwa ufupi ni namna hiyo.
Ndiyo. Bwana Robert Kasililo, wewe kwa upande wako unazungumziaje tunaposema kwamba mzazi ni mwalimu wa kwanza?
Ndio.
Japo jamii inahusika kumlea mtoto, lakini mzazi ndio mwalimu wa kwanza, unasemaje?
Ya, ni kweli kabisa kama alivyoeleza mwenzangu hapa. Unajua kiasili ni kwamba mtoto anapozaliwa ukimwacha tu aishi yeye mwenyewe bila kumpa mawaidha, bila kumwelekeza, bila kumwongoza katika njia inayotakiwa, ni kwamba kiasili atachukuliwa na pepo za dunia katika mwelekeo usiofaa. Kwa maana kwamba mambo yaliyojaza dunia sio mema, hasa dunia ya saizi tofauti na zamani. Kwa hiyo kama utamwacha tu, basi ni kwamba atachukuliwa na pepo za dunia katika mwelekeo usiofaa, ambapo mwisho wa siku sasa ataanza kujihusisha na mambo ambayo hayafai. Sasa ukiwa kama mzazi ambaye ni mwalimu wa kwanza kabisa wa mtoto, una nafasi kubwa sana, kwa sababu wewe ndio unajua dunia ilivyo. Yeye pale mtoto hajui dunia ilivyo, kaja tu kama mgeni, hajui anzie wapi aishie wapi, kwa ataelekea hivi hajui kuna nini, ataelekea hivi hajui kuna nini. Kwa wewe mzazi ambaye unajua sasa dunia ilivyo, ndio una jukumu la kumwelekeza, umweke chini, bwana, ishi hivi, fanya hiki, achana na hili, achana na hili, fanya hili, fanya hivi. Kwa hiyo kama mtoto ataharibika, tatizo sio la mtoto wala mtoto asilaumiwe. Wa kulaumiwa ni mzazi, kwa sababu wewe ndio unajua dunia ilivyo na umemwacha mtoto. Kwa hiyo mzazi ana sehemu kubwa sana katika kuandaa maisha ya mtoto.
Kuna mahusiano gani sasa katika suala zima la malezi ya watoto pamoja na maendeleo ya elimu? Swala kubwa ni elimu hapa na malezi ya watoto, mahusiano yakoje hapo?
Tunapohusisha elimu na malezi ya watoto, tunarudi kule kule nilikokuwa nasema naongelea. Tunapoongelea elimu, maana yake ni sasa ni seme ni mazingira yote sasa yanayomhusu mwanadamu. Kabla hatuja tafsiri kitu kinachoitwa elimu kwa maana yake nini, lazima tumtazame huyu mtoto sasa tunayetaka kumpa hiyo elimu yukoje, ana sifa zipi zinazomwezesha sasa kushika yale ambayo tunayaita elimu na yawe kwa faida ya yeye mwenyewe na wanadamu wanaomzunguka pamoja na ulimwengu kwa ujumla. Kwa mfano sasa, mahusiano yanapokuwa mazuri ya mzazi na mtoto, faida inayotoka ni kwamba, kwa mfano, mtoto anaweza kujiamini zaidi, akawa ni mtu mwenye kujiamini, akafanya mambo yake kwa kujiamini, na tunajua faida ya kujiamini ni nini. Pia anaweza kuwa ni mtu anayejenga imani kwa mzazi na mtoto na mwalimu. Sasa anapojenga imani na mwalimu, manake hiyo mbegu ya kuwaamini watu inaanzia hapo. Hata atakapokuwa mtu mzima kuingia ofisini, atakuwa ni mtu mwenye imani na wenzie, atafanya kazi nao kwa imani, kwa kuwaamini bila mashaka. Na najua imani isipofanya kazi inageuka kuwa hofu, na ndipo hapo sasa watu tunafikiri kukatisha tamaa matumizi ya viboko, kwa maana ya kuondoa kitu kinachoitwa imani. Mtoto atashindwa kuamini, ataweka tunasema ni mbadala wa imani, kwamba ninafanya hivi kwa sababu ninaogopa kitu kitakachotokea nyuma yake, sio kwa sababu ninakuamini. Sasa pia kunatokea kitu, kwa mfano kupenda kujifunza. Huyu mtoto tunapomjengea mahusiano mazuri sisi watu wazima kwake, mwalimu, mzazi, anajenga hali ya kupenda kujifunza. Na anapokuwa ni mtu anayependa kujifunza, hata soma tu kwa ajili ya mtihani, manake atafanya zaidi, atafanya kuwa tabia ya kutafuta maarifa, na atakuwa ni mtu anayepata maarifa zaidi, kwa sababu tayari kupitia mahusiano mazuri ya mwalimu na mzazi akajenga hali ya kupenda kujifunza. Kwa hiyo hiyo hali atakuwa ni mtu mzima mwenye kutafuta maarifa ambaye atakuwa na faida zaidi. Anaweza kuwa ni mtu anaye weza kuwafanya mwalimu na mzazi wawe mfano, nasema.
Models, wawe mfano kwake. Sasa itategemea mwalimu na mzazi hao wakoje kwake, ili awaige awe kama wao. Kwa hiyo wakiwa wazuri, matokeo yake tutapata na mtoto daima atakuwa ni mzuri. Mimi ninaamini kwamba mtoto alivyo ni picha ya familia yake. Ukiona mtoto ana matatizo, matatizo hayo yanaanzia kwenye familia. Kuwa mkweli, ambao ni msingi wa mambo mengi tu ya kimaendeleo hapa duniani, hayatokei sehemu nyingine, yanatokea huku kwenye mahusiano ya mzazi, mwalimu na mtoto. Huo mzunguko wa mahusiano unazaa vitu kama hivyo ambavyo tunavihitaji. Watu wanaenda misikitini, wanaenda makanisani kuambiwa wawe waaminifu, lakini bado hawawezi kufikia hapo, maana hawana ule msingi unaostahili kuwafanya wawe hivyo.
Kwa hiyo wazazi wanapaswa wawe waaminifu.
Vizuri kabisa, na ndivyo inavyotakiwa, ili kupanda ule msingi wa tabia hiyo na hali hiyo tangu mapema.
Ndiyo.
Mtoto awe wazi kwako, awe mwaminifu kwako, awe mkweli kwako, kwa sababu ya namna mnavyoishi pamoja pale katika shule, nyumbani, wewe na mwalimu.
Lesi, simu unabadilisha kila kukicha bwana.
Sio unasubiri tatizo ndio unaenda kwa mwalimu.
Eh?
Hapana, hapo utamfanya mtoto awe na mashaka na wewe.
Nyingine? Ah, Ah,
Sikubahatika kusomeshwa na wazazi wangu na mahitaji mengi ya shule sikuweza kusaidiwa na wazazi wangu, bali ndugu ndo walinisaidia.
basi hamna bwana wewe. Juzi hapa si nimekutumia message hapo, angalia kipindi.
Ilifikia sehemu ambapo nikiwa na uhitaji wa ada, nikiwa na uhitaji wa labda sare za shule, sina wa kumweleza.
Hey, bwana hebu angalia hapo basi.
Badala yake, kwa sababu najua mzazi hana, hata kama nitamweleza atasikia, lakini hataweza kutekeleza, kwa sababu swala sio kusikiliza tu, ni pamoja na kutekeleza.
Poa.
Kwa hiyo nilikuwa nawaeleza wale ndugu zangu, lakini mara nyingi walikuwa wanatekeleza, wanafanya, lakini sio kwa ile hali ambayo nitegemea mimi. Kwa hiyo ile hali ilikuwa inanirudisha nyuma sana katika ari ya kusoma, kwa sababu umekosa ada, umekosa viatu, umekosa uniform. Kwa hiyo na hutegemei kama utapata kesho. Kwa ile hali ya kuwa na matumaini ya kusoma inapungua, kwamba huenda sintaenda shule tena. Kwa hiyo wazazi kwa hali yote ile ambayo wako nayo wajitahidi sana kusikiliza mahitaji ya watoto ili waweze kuwa na mwenendo mzuri katika swala zima la elimu. Na kinyume chake ni kwamba tunawavunja moyo au tunawakatisha tamaa watoto kusoma. Mtu unahitaji uniform ili uende shule, mzazi hana. Sasa inakuwa inarudisha nyuma elimu. Wazazi wasikilize watoto mahitaji yao, ningesema hivyo.
Cosmas, elimu ndio msingi wa maisha. Sasa unadhani mahusiano yakoje hapo kati ya wazazi na walimu
Kwa kuzingatia mahitaji, labda niongezee kidogo kwa huyu kabla sijasema jambo lingine, kwamba ni vizuri sasa tuyachanganue haya mahitaji ya watoto kidogo kwa mtazamo, kwa kuiangalia kama amegusia mahitaji ya kawaida ya kimwili, kuna mahitaji ya kiroho, kuna mahitaji ya kiakili na mahitaji ya kisaikolojia.
katika swala zima la elimu?
Jamii yetu kwa sehemu kubwa sana haina shida sana na mahitaji ya mwili ya watoto. Mahitaji ya kiakili pia si tatizo sana, na ya kiroho, lakini tatizo kubwa liko kwenye mahitaji ya kisaikolojia. Watoto wengi wanaishi kwenye hii jamii kama yatima, pamoja na kwamba wana wazazi wao, na sehemu kubwa ya mahitaji wanayokosa ni mahitaji ya kisaikolojia. Watu wengi tuna juhudi za kutafuta kukidhi mahitaji ya mwili ya watoto, lakini mahitaji ya kisaikolojia yanakosa kabisa. Nikisema hivyo ninamaanisha mahitaji kama vile mambo kupendwa na vitu, kuonyeshwa unathaminiwa, kuonyesha unalindwa, kuna mtu nyuma yako anakusukuma hata kwenye masomo, vitu kama hivyo vinamisi, na matokeo yake sasa yanakuwa ni makubwa hata pale tunapowekeza zaidi kwenye elimu kwa maana ya fedha, lakini tunasahau kwamba kuna mahitaji ya kisaikolojia ambayo jamii inapaswa kufunzwa, wazazi wafunzwe kwa maana ya familia. Mtu yeyote mwenye mpango wa kuwa mzazi afunzwe hata kuwa na programu hizo kabla hajaingia huko, kwa maana ya kwamba asiingie na kazalisha matatizo badala ya kuongeza jamii ambayo itakuwa na faida. Kwa hiyo mahitaji ya kisaikolojia pia ni tatizo kubwa zaidi kwenye jamii yetu.
Twende kwenye mahusiano kati ya walimu pamoja na wazazi katika swala zima la elimu.
Mahusiano ya walimu na wazazi bado pia Pia ni tatizo, japo kuna mwanga kidogo jamii imeanza kupata, lakini bado mimi siwezi kusema kwamba inafanyika vya kutosha. Na bado hata walimu pia, niseme kidogo kuhusu mwalimu, kwa maana ya kwamba ni mwalimu kama mwalimu, tunaangalia sasa mlolongo aliopitia ili atoke kama tokeo la kuwa mwalimu. Bado kuna mapungufu fulani ambayo yanahitaji kuangaliwa ili mwalimu huyo anapofika katika kituo cha kazi afahamu kuwa yeye kuwa na mahusiano chanya na mzazi ni kwa faida ya mtoto, hata kama hayapo upande wa pili wa mzazi, yeye ayatengeneze. Maana yake ajue kwamba ni wajibu wake kumfunza mzazi kuhusiana naye vizuri kwa faida ya mtoto. Mwalimu atambue kwamba nisipokuwa na mahusiano mazuri na mzazi, anayekosa ni mtoto ndio atakayopata mapungufu. Hata kama ningemfundisha 1 kujumlisha 2 na akaipata darasani, lakini bado kuna vitu atakosa kama mahusiano yangu na mzazi yatakuwa na kasoro. Kwa hiyo lazima tujue, lakini pia wazazi tuelewe kwamba tunapopeleka watoto shule sio mwisho wa safari ya kuwaelimisha. Tunahitaji kufuatilia kujua wanafanya nini shuleni, na ninavyofahamu kwa mimi ni kwamba mtoto akigundua kwamba kuna mtu nyuma yake anamfuata katika njia ya kujifunza, atajisikia vizuri zaidi, na akijisikia vizuri, tendo la kujifunza ndipo litafanyika kwa ubora na ufanisi zaidi, kwa sababu tatizo sio mtoto kuwa darasani na mwalimu. Tatizo ni mtoto yule kuwa tayari kupokea kinachotolewa na mwalimu, ambacho kile ni hiari yake, hakitegemei wewe mwalimu na mzazi na kuwaje. Ni hiari ambayo kwa sehemu kubwa itajengwa na mahusiano yako wewe mwalimu na mzazi.
Sasa kuna swala moja la kumwezesha mtoto kuwajibika tangu akiwa mdogo. Najua tatizo kubwa sasa hivi ni kwamba katika jamii yetu swala la uwajibikaji imekuwa ni tatizo, kwamba watu hawajitumi kwenye kazi zao. Sasa unazungumziaje swala la kumwezesha mtoto tangu akiwa mdogo kuwajibika kwenye kazi za shule, lakini pia kuwajibika katika shughuli mbalimbali katika maisha yake yote? Unazungumziaje hilo?
Swala la uwajibikaji, najua mwenzangu hapa ataongea zaidi. Niseme ni kama ni ugonjwa wa kansa unaokula jamii yetu na hatujajua kwa sehemu kubwa. Tulio wengi tunadhani kwamba, labda nianzie pembeni kidogo, tunadhani kwamba tutaendelea kwa kuwawekea watu maarifa tu bila kufikiria kuwafanya wahisi kuwajibika. Kwa hiyo tunawapa watu maarifa na sifa za elimu za kielimu, lakini bado uwajibikaji ni uko kiwango cha chini. Kwa hiyo tunaweza kuwafanya watoto wawajibike tu pale tutakapowashirikisha katika mambo tunayofanya tangu wakiwa watoto wadogo. Kwa mfano, ukitaka mwanao awe ni mtafuta maarifa, mtu anayependa kujisomea, kujifunza mwenyewe, lazima wewe mzazi uanze kucheza mpira huo nyumbani kwenye familia yako, mtoto aone na aishi huo mzunguko wa hayo maisha. Kwa hiyo atakuja kuishi sio kwa hiari, ni kwamba itakuwa ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo anajikuta kwamba ni mwajibikaji pasipo hiari. Maanake uwajibikaji unakuwa ni maisha yake, sio kuambiwa kwamba unavyoishi, ndugu mwandishi, ndugu mtangazaji, unavyoishi unaishi maisha ya uwajibikaji, sio kuambiwa. Maanake mfumo wako wa maisha ni mfumo wa maisha wa uwajibikaji, ndicho tunachokitaka hapo.
Robert, unazungumziaje hilo swala la uwajibikaji, kumjengea mtoto kupenda kuwajibika tangu akiwa mdogo?
Ya, mwenzangu kagusia, lakini mimi nitaongea kwa ujumla kwa sababu hiki ni kitu muhimu sana katika jamii yetu, swala la uwajibikaji. Labda lengo ni nini? Kwa nini tuangalie uwajibikaji kwa watoto, kuwajengea uwezo wa kingali wadogo? Lengo ni nini? Lengo kubwa hapa ni kwamba ili tuweze kuandaa waje kuwa viongozi na watumishi wa umma bora baadaye. Nitarudia, lengo ni ili kuweza kuwaandaa waje kuwa viongozi na watumishi bora wa umma hapo baadaye. Unajua kumekuwa na hili wimbi la kutokuwajibika kwa viongozi na watumishi wa umma. Utasikia mara amefukuzwa kazi kiongozi fulani, kigogo fulani kahusishwa na kashfa fulani, rushwa, sijui ufisadi, uwajibikaji duni. Hii yote ni ishara kwamba kuna tatizo nyuma, kwa sababu mtu hawezi akawa tu mwajibikaji bila kumwandalia au kumjenga katika mazingira ya uwajibikaji. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika kwa watoto, kwa sababu tunaangalia kuwajengea uwezo wa kuwa wajibikaji wakingali wadogo, kinachotakiwa kufanyika ni kuwafundisha wakiwa wadogo swala zima la kuwa, tuwafundishe elimu ya uongozi, utumishi wa umma, uwajibikaji na uadilifu. Tuanzie wakiwa wadogo. Nitamnukuu.
Labda kwa haraka haraka kwa kumalizia, maana muda umetutupa mkono.
Okay.
Nini ushauri wako katika swala zima kuhakikisha kwamba elimu inakuwa bora kwa watoto wetu? Kwa ufupi sana,
Kwamba kwa nini elimu, I mean,
nini kifanyike ili elimu iwe bora?
okay. Nadhani tumeshaongea mengi, lakini cha msingi hapo kwamba nini kifanyike ili elimu iwe bora ni kwamba tuanzie kwa wazazi. Wazazi wawe karibu na wanafunzi. Wazazi wawe karibu na watoto ambao ni wanafunzi, wawasimamie, wahakikishe kwamba wanazingatia elimu. Kwanza wawaeleze umuhimu wa elimu. Najua tunawalaumu tu kwamba wanafunzi wanafeli, lakini wanafeli kwa sababu pengine hawajui umuhimu wa elimu. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui umuhimu wa elimu hadi saizi nilipokuwa mtu mzima najitegemea na maisha yangu mwenyewe, ndo najua kweli elimu ina umuhimu maishani. Kwa hiyo ili tuwe na elimu iweze kuboreshwa, basi wazazi kwanza waeleze watoto umuhimu wa elimu ili waweze kusoma kwa bidii na kuzingatia masomo, lakini pia wasishie kuwaeleza, wawafuatilie, waone mienendo yao ikoje katika masomo yao. Nadhani ndio vitu vya msingi sana kwa upande wa wazazi.
Cosmas, kwa haraka haraka, unazungumziaje au unatoa changamoto gani sasa ili kuboresha elimu? Jamii unaiambia nini? Wazazi unawaambia nini?
Kwa ujumla tujue kwamba hii ni vita sasa. Tunahama kutoka kwenye mfumo fulani wa maisha kwa sababu ya maendeleo tulionayo ya dunia, tunaingia kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo tujitayarishe kwa maana ya kutaka kushiriki zaidi, kushirikisha watoto katika mambo mbalimbali, tuwafuatilie, tufanye kile kinachowezekana kwa maana ya kuwafanya watoto wawe katika hali ambayo inakubalika. Kwa mfano, na kutoa mfano, unaweza kuwa na orodha ya sifa ambazo unataka familia yako iwe nazo, ambazo mnazifanyia uchanganuzi kila siku mnapokaa mezani na watoto wako, kwamba nani ameishi kulingana na sifa hizi na sifa hizi katika hiyo siku, ili familia yako ikue katika mwelekeo huu na taifa kwa ujumla liwe na watu ambao kwa ujumla wanapenda kujifunza, na matokeo yake tutakuwa na watu walioelimika vizuri, na tutaondokana na kero kama hizi za watu kutofanikiwa hata katika mitihani yao. Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Darubini ya Jamii, mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki, na ni matumaini yangu kwamba umenufaika vya kutosha kuhusiana na swala zima ambalo limejadiliwa hapa na Bwana Cosmas Madulu ambaye ni mwanasaikolojia mwenye uzoefu wa kutosha katika masuala ya malezi, makuzi na utoaji wa elimu kwa watoto na vijana, na mgeni mwingine nilikuwa naye Bwana Robert Kasililwa, mwenyekiti wa shirika lisilo la kiserikali linalohusika na masuala ya maadili na uongozi. Mjadala wa leo ulikuwa unahusiana na malezi ya watoto yanavyoweza kusaidia maendeleo ya elimu. Kwa hiyo mtazamaji, nina matumaini kwamba mjadala wa leo au kipindi cha leo kimekupa chachu ya kuziba mapengo ambayo ulikuwa nayo katika swala zima la kumlea mtoto wako, kwani jamii, wazazi na serikali wote kwa pamoja tukishirikiana ni kwamba mtoto anaweza kupata malezi yaliyo bora. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Hadi wiki ijayo, naitwa Esther Zilamula, asanteni